Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kusitisha misaada kwenye nchi mbalimbali. Kufuatia jambo hilo ambalo ameendelea kulifanya la kusitisha misaada kwenye nchi mbalimbali hususan Afrika, amelitaka shirika ambalo linahusika kutoa misaada kwenye mataifa mbalimbali ya nje, shirika la USAID, kuungana na idara ya serikali huko nchini Marekani. Jambo ambalo limeendelea kuwa gumzo kwenye nchi mbalimbali ambazo zilikuwa zikipokea misaada kutoka kwenye shirika hili na kuwataka wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya kazi kwenye shirika hili kuacha kuingia kazini rasmi ifikapo siku ya Ijumaa. Lakini pia Rais wa Marekani Donald Trump amewataka watu ambao wamebadilisha jinsia wanaocheza michezo ya kike na kuwataka kuacha mara moja. Jambo hilo ameweza kulifanya Rais Trump na kuwaita wasichana wote ambao wanacheza au wanakimbia riadha huko nchini Marekani katika ikulu ya White House na kuweza kuzungumza nao kuhusiana na jambo hili na kutaka kuwataka hawa watu ambao wanabadilisha jinsia kuacha rasmi kushiriki michezo ya kike na kuwataka michezo hii ya kukimbia, michezo ya riadha, washiriki wawe ni wanawake tu, na kusema kwamba michezo ya wanawake ibaki kuwa ya wanawake na washiriki wawe ni wanawake. Ameendelea kuyafanya hayo Rais wa Marekani Donald Trump na kuendelea kusimamia misimamo yake kuhusiana na uongozi ambao anaendelea kuongoza huko nchini Marekani akiwa kama rais mteule wa nchi ya Marekani. Jina langu ni Nifa Alice. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vya Nje ya Box TV. Usisahau kucomment, kulike pamoja na kusubscribe.